Wote wanafikiri kwamba watu wote ni wajinga. Kama nilivyosema, mtu kuwa serikalini haimaanishi kwamba sisi wengine hatuna uwezo wa kuwa huko. Ni chaguo tu. Au wewe kuwa rais haimaanishi sisi wote ni wajinga kwako. Mimi rais natambua katika nchi ya jamhuri ni mtumishi namba moja wa Tanzania au wa watu katika nchi yake. Sasa akianza kutenda matendo ambayo yanakiuka kiapo chake cha urais, nakosa namna ya kuweza kumzungumza zaidi ya kumwona kwamba ni msaliti au ni mhaini katika nchi yetu. Ningetegemea kungekuwa na hatua za makusudi kabisa ndani ya serikali za kuweza kusahihisha mambo haya. Nilisema siku ile kwamba ningetegemea rais angeshampigia Sheikh Maktoum kwamba mambo huku si shwari tena, hayumkani si shwari tena, alivyosema Chinua Achebe katika No Longer At Ease, ikatambulika kwa tafsiri kwa Kiswahili kwamba hayumkani si shwari tena. Tanzania si shwari tena katika swala la bandari. Watatumia hao mashehe ambao wanafikia hata hatua watu wanawatuma waende wakamtukane Profesa Shivji. Nasema kama mtu anafikia hatua ya kutuma watu ambao ni mbele ya macho yetu ni mbumbumbu, mzungu wa reli, ni waropokaji, ni watu ambao ukiangalia uelewa wao wa mambo ni zero kabisa.
Shehe na kumdharau Profesa Shivji.
Ni watu ambao wangekuwa na aibu au wangekuwa na heshima, usingetegemea mtu anavaa anajiita kwamba ni shehe anaweza kudiriki kumtukana Profesa Shivji. Profesa Shivji ametetea wafanyakazi wangapi katika nchi hii? Wakulima wangapi? Hii sheria ya ardhi ulionayo wewe ni kazi, ni zao la nani? Kesi mbalimbali katika nchi hii ambazo zimetetewa na watu ni kazi ya nani? Mtu ambaye amekataa utajiri, amekaa katika hali ya umaskini na hali ya maisha ya kawaida kabisa, ambaye kwamba ni profesa ambaye ni nambari moja katika nchi yetu, ameandika vitabu, anaheshimika kimataifa na dunia nzima. Amekwenda Uingereza akawaambia kama hamwezi kunilipa kama profesa naondoka hapa. Waingereza wote wakanywea. Alafu amekuwa kiongozi, mwenyekiti wa tume ya kuangalia matatizo ya sheria, matatizo ya ardhi katika nchi yetu. Unaweza rais, waziri mkuu, sijui makamu wa rais au sijui waziri gani, unatuma mtu kwenda kutukana Shivji, Profesa Shivji? Watu mna adabu nyie? Ni mambo ambayo yanaonyesha kwamba kiburi kimezidi katika serikali. Ni kwamba una watu ambao hawana aibu, wako tayari kufanya lolote lile. Ni kama waje wachawi wanaokwenda kuvua nguo kwenye makaburi ya watu. Hii ndio ambayo ni kwamba hawana kiwango cha kuweza kujidhalilisha ambacho wanaweza kufikia hawa watu. Tuna uongozi wa namna hiyo, na ningependa Watanzania tuelewe hayo yanayosemwa na hao wanaosema wanatumwa yanatoka kwa viongozi wao, na viongozi hawa ndio serikali iliingia madarakani kwa wizi wa kura. Mimi sina namna ya kuweza kuangalia, nikimwona kuanzia rais mpaka wa mwisho najua ni wizi wa kura. Tumekuwa tunavumilia, tunaangalia watu, sema mfunika kombe mwanaharamu apite, lakini nimesema kama siku nimesema zinapigwa kavu kavu. Hatuwezi kukubali hawa watu. Kama wanazoea, mtu anasema hata mkipeleka kesi mahakamani mtashindaje? Maana hiyo ni kwamba kuna maagizo kwa mahakama kwamba hizo kesi zote zifanye nini? Zishindwe. Huu ni ujumbe kwa jaji mkuu, majaji wote wa mahakama kuu, kwamba na maagizo kwamba hizo kesi zishindwe. Hapo uhuru wa mahakama uko wapi? Tunaheshimu katiba vipi? Sasa kwa nini watu wasiingie msituni? Kwa nini watu tusie utawala wa nani? Wa mayawani? Kwa hiyo ni vitu ambavyo unashindwa mtu kujizuia. Inabidi wakati mwingine hawa watu wafahamu hasira. Mwaka 93 niliandika insha jinsi gani Tanzania itaweza kudumisha amani na maelewano katika mfumo wa vyama vingi. Nilikuwa mshindi wa kwanza katika nchi hii. Niliandika hiyo insha. Naona yale niliandika mwaka 93 yanarudia leo. Kumbe una watu ambao hawaheshimu demokrasia. Wao mkubwa akitenda kosa hatakiwi kuambia amekosea. Na rais huyu alituambia kwamba mkubwa akosei, kwamba rais akosei. Wewe nani? Wewe ni Mungu rais? Rais unapigiwa kura, unasema wewe ukosei? Katiba ya nchi yetu inasemaje? Mbona Tanzania? Sasa ni watu kwamba unakuwa na watu wenye mtazamo wa aina hiyo, alafu ndio wako juu ya uongozi wako. Mwaka 90 na 94 95 kulikuwa na huyu mwandishi anaitwa James Mpinga, alikuwa anaandikia gazeti la gazeti dada la Majira, kama sio Business Times alikuwa ni gazeti gani? Alisema tumeweka, we have taken the puke at the helm of our government, kwamba tumechukua matapishi na kuweka juu katika kinara cha uongozi wa nchi yetu. Sasa sitaki kusema yani, mara nyingi nikianza kuangalia uongozi wetu nasema tuna aina gani ya uongozi? Tuna uongozi ambao kweli unafikiri kwamba unawaheshimu Watanzania kwa mujibu wa ibara ya 8 ibara ndogo ya kwanza c, unakuwa unatambua kwamba wao unawajibika kwa wananchi. Je, unaifahamu ibara ya 26(1) ya katiba ya nchi yetu? Unaifahamu ibara ya 27(1) ya katiba ya nchi yetu? Sasa ndio mambo ambayo yanatia uchungu, yanatia uchungu kiasi kwamba mtu unashindwa kusema tuna watu gani hawa. Tumepigania sisi mikataba ya madini ile miaka ya 2000 mwanzoni pale, tunapambana na Mkapa kwamba matatizo ya yote yametengenezwa. Nchi yetu inapigwa. Sasa mtu anakuambia wamehalalisha mambo haya kwamba vipengele hivi hivi viko, kumbe na iko kwa sababu mkataba ulifichwa, kumbe mambo ni yenyewe ya kijinga namna hii. Tuna watu gani ambao kumbe ni wasaliti katika nchi yetu? Wananchi wangekuwa wanajua, ndio maana watu wanasema mikataba yote iwekwe hadharani tuweze kujua ujinga huu. Kwa hiyo kumbe serikali inaendeshwa kwa kificho, wakati msingi wetu ni kwamba serikali lazima iendeshe mambo yake kwa uwazi, ili kwamba wananchi tuweze kuhakikisha kwamba tunahakikisha rasilimali zetu zinatumika kwa namna inayofaa. Wenzetu hawaamini hivyo, wenzetu hawaamini hivyo. Sasa hapa mkubwa amekosea, badala ya kuchutama anaamua kutanua. Sasa wanaamua kufanya mambo ya ajabu, alafu wanaamua kufanya nini? Wawashughulikie wale ambao wanawasema. Sasa unaanza kufanya dharau, unafanya kejeli, unatuwekea hao watu. Nimeangalia yule mwanasheria wa wizara hiyo ya uchukuzi. Hiyo huenda ni dili mojawapo ndogo. Nafahamu kuna dili chafu za walivyovunja mikataba ya meli kule. Huyu waziri Mbarawa atakuwa na mashtaka mengi ya kujibu hapo baadaye. Jinsi mkataba wa zile meli ulivyovunjwa, ile mikataba minne ya kutengeneza meli katika ziwa Victoria na sehemu nyinginezo, mpaka sasa hivi tunashtakiwa, tunadaiwa dola milioni 78. Lakini wengine ambao walichukua juu yake pale tunaambiwa wamepewa dola baada ya kutengeneza meli nne kwa dola 178, tunaambiwa sasa hizi ni dola milioni 400. Hatujui nini kimetokea pale. Ni vyema watu tukachunguza hicho kitu. Kwa hiyo kuna hiyo mikataba mingine tunaambiwa, alafu wananchi ambao hatujajua, rais alipokwenda Dubai alisign MOUs 30. MOU 30. Sasa hii ambayo tunaona ni matokeo yake ni huu mkataba mmoja. Je, hizo nyingine 29 zina uchafu gani? Na je, hizi hizi? Si ndio maana nchi yetu yote itakuwa imeuzwa yote. Tumewaona haya, halafu watu wanasahau. Hawa Emirates tuna historia nao mbaya sana. Wamepewa eneo la Loliondo. Wamepewa eneo la Loliondo.
Kwa hiyo dokta, inawezekana Mheshimiwa Ndugai akawa alikuwa sahihi sana, labda tukumuelewa tu mwanzoni.
Unajua wananchi wakati mwingine mtu akimchukia hata akisema ukweli anaonekana mbaya. Ndio ubaya wa kufanya mambo kishabiki. Huyu mtu alikuwa jikoni anafahamu nini vibaya vinaendelea. Anawatahadharisha watu, lakini message yake haikufika sawa sawa, wakaona achinjwe huyu aondoke. Yaani kuna madudu mengi huko ndani. Ni kwamba kama tungemtaka huyu rais aweke wazi mikataba yake yote aliyoisaini, huenda hapa Tanzania hapatatosha. Hapatatosha. Kwa sababu una MOUs 30. Mmoja wapo ambao tumeiona matokeo yake ni Iga ya nini? Ya bandari. Je, hizo za posta? Je, hizo sijui za misitu? Je, hizo za nini? Zina mambo yake yakoje? Alafu ni aina hii ya wanaokwenda kujadili mikataba hao ambao wanakuambia kwamba ndivyo tulivyofanya. Nimewatajia katika mazungumzo yangu ya nyuma, nimetaja jinsi ambavyo katiba ya nchi yetu imesiginwa, mpaka wamefanya nini? Wameinyea, nikikosa namna nyingine ya kusema. Jinsi ambavyo wameinyea katiba ya nchi yetu. Ibara nyingi zimevunjwa za katiba yetu. Lakini sasa hao watu wanatoka tena pale. Mimi na hapa kuilinda, kuitetea na kuitetea. Unaapa nini wakati una nani? Wewe unastahili kuendelea kuwa kiongozi wa nchi yetu. Nyie mawaziri mnastahili kuwa viongozi wa wizara zetu. Hii ni nchi, ni jamhuri, watu hawaelewi. Watu wanafikiri kwamba hii ni nchi ya kifalme. Nchi yetu ni jamhuri. Maana yake nchi ya watu. Rais na serikali yake inawajibika kwa watu. Ndivyo ibara ya 8 inavyosema ya katiba ya nchi yetu. Je, hiyo ni mimi nimenaisema au Katiba ndio inavyosema. Na kwenye ukiangalia kwenye dibaji sisi wananchi wa Tanzania, maanake hilo ni agano, ni fungamano la Watanzania wenyewe walivyoamua. Ndio maana huwa nawaambia watu kwamba usije ukasema kwamba katiba eti ni maagano kati ya watawala na watawaliwa. Hapana, ni maagano ya wananchi katika nchi, jinsi gani wanataka waweze kujiongoza. Sasa haya mambo tunavyoyaona yanachefua, yanasikitisha, na kwa kweli kama nilivyosema, walioko mbele yetu tunaowaona ni watu, tunazungumza na watu ambao ni wameihaini, wameisaliti nchi yetu. Sina namna nzuri ya kuweza kuwazungumza hawa watu, sina namna nzuri. Hiyo ni namna ya ambayo inawastahili, namna ya kusema kwamba na hata nisingetegemea kwamba tunaendelea sio kusema upate ufafanuzi gani. Nifafanuliwe na mtu ambaye hajui nani sheria za uwekezaji za kimataifa. Ananifafanulia nini mimi? Wanafafanua nini wakati wanatakiwa kwamba pengine wasema kwamba niwafundishe sheria za kimataifa za uwekezaji zinasemaje? Alafu hata kama singekuwa nasoma sheria za kimataifa, mtu wa kawaida akisoma ule mkataba hawezi kuelewa. Watu wote mbona kwa Tanzania wengi wamenyanyuka juu. Si kila mtu anaweza kusoma. Huu mkataba ni mbaya kushinda hata wa Chifu Mangungo. Chifu Mangungo alidanganywa, aliyemtafsiria alimwambia kwamba anaingia mkataba wa urafiki na ushirikiano, kumbe mkataba unasema amegawa nchi ndani yake yote. Hao wa kwetu sisi ni watu ambao wamekwenda shule, watu ambao tunategemea wamesoma, na rais wetu amesoma, lakini matokeo yake tunasainiwa mkataba wa ajabu ajabu. Huyo mtu anajiita ni Profesa Mbarawa, hata kama asingekuwa mwanasheria asingeweza kuelewa hivyo vitu. Hapo unatokea unapata kauli za waziri mkuu. Waziri mkuu huyu ndiye alituambia kwamba Magufuli ni mzima, yuko hai, kama nilivyosema wakati ule. Baadaye tunasikia amekufa, mpaka leo tuelezwa aliugua lini. Kila siku tunaambiwa kwamba rais ni mzima, kumbe mtu amekufa. Baadaye nasikia ghafla siku hiyo rais hiyo tarehe 17 anatuambia mchana akiwa jioni pale akiwa Tanga, rais anawasalimia. Saa 5 usiku tunaambiwa, si saa 3 tunaambiwa rais amekufa. Hiyo ndio serikali ambayo unaweza ukaiamini mtu ukiwa na akili sawa sawa. Kama nilivyosema siku ile, Nyerere alimwambia amini aaminiki, na serikali yetu kwa kweli haiaminiki. Ukisikia kauli za kiongozi wa serikali yetu, tilia mashaka, weza anza kuweka alama za kuuliza kila kitu, kwa sababu kauli zao na matendo yao hayaaminiki. Sisi Wakristo tunaambiwa kwamba mtawajua kwa matendo yao, kwa matunda yao. Matunda yao tunayaona ndio haya. Kwa hiyo tunazungumza na watu ambao ningependa kuambia Watanzania, wakati wa porojo porojo umekwisha. Nchi yetu tukiichezea hivi inaondoka yote. Tusipoonyesha hasira zetu tukabakia kusema mimi niliona kwamba sio kanani. Ni wakati kwamba tunyanyuke. Watu nimefurahishwa, wengine wanachora vikatuni vyao, wana sawa wapeleke ujumbe, lakini na hawa wabunge wote nimemsikia huyu Jerry Silaa ni takataka tupu nikisikiliza. Yaani anazungumza vitu kana kwamba anazungumza watu wajinga. Yaani unasikia mpaka baadaye unasema huyu mtu anastahili kupigwa nembo moja tu kwamba muhaini, msaliti. Watu wote hawa ambao walibungeni wamefanya mambo wapigwe nembo katika majina yao, muhaini, wahaini, msaliti, nani msaliti fulani. Huko tunamuita nani Ian Smith kwamba muhaini Ian Smith. Na hawa watu wanaitwa muhaini Jerry Silaa, muhaini nani? Wote hao wanatakiwa kuandikwa hivi, kwa sababu kwa kweli matendo aliyotufanyia ni ya kuuza mali za nchi yetu, yanapingana na ibara ya 27 1 2 1 na 2 ya katiba ya nchi yetu, yanapingana na ibara ya 26 1 ya katiba ya nchi yetu. Alafu hao watu ndio wanataka kusema kwamba tuweze kuwaheshimu, tuweze kuwaheshimu. Tunaita mheshimiwa. Mimi siwaiti mheshimiwa, hakuna cha mheshimiwa pale, hakuna anayeheshimika hata mmoja hapo. Hawa ni watu ambao wanatakiwa kwa kweli wawe gerezani, wawe korokoroni. Wao kwa sababu ni wabunge tu, wanapata kinga yao ya ubunge kule bungeni, sawa. Lakini huku nje wakiendelea kutuambia manani haya, wanastahili kupata hizo alama, na wananchi wajue kwamba hao wabunge lazima wajue kwamba hatutakubali ujinga wa namna hii. Kama wao wanajikomba komba kwa rais, kama wao wanajikomba komba kwa waziri mkuu, sisi wananchi hatutajikomba komba kwao. Sisi ndio mabosi wao, sisi ndio ambao ni wenye nchi. Wao kama waliomba dhamana ya kututumikia, utumishi umewashinda, waachie ngazi, waondoke. Na huu mkataba Samia anamwambia atume, ampigie simu Sheikh Maktoum kwamba mkataba huu Tanzania, Watanzania hawautaki, hawautaki. Kwa maana hiyo tunataka kwamba tuendeshe bandari yetu sisi wenyewe. Kama ni kuajiri viongozi wa kuiongoza bandari, hata wafanyakazi wataalamu kutoka nje waajiri. Mbona NMB tuliajiri wa Marekani wakaiendesha? Kwani tutashindwa kwa ajili ya hao watu?
Profesa Shivji amezungumza vizuri sana. Kwani tusiwaajiri hao watu? Kama tuna shida ni namna wale watu wa kuongoza, leta wataalamu kutoka nje, waajiriwe na nchi yetu wafanye kazi. Ndivyo ambavyo Botswana wanafanya. Hata hao Dubai wenyewe wao, si unaona tu wanavaa kanzu zao, so wameajiri wataalamu hao kutoka nje, wamejaa huko, wanafanya hizo kazi. Kwani sisi tunashindwa kuajiri? Na kampuni ile ya DP si ni kampuni ya serikali ya hiyo ya kifalme? Kwani sisi tusiajiri watu wakatufanyia kazi zetu? Kwani mamlaka ya bandari sisi tusiajiri wataalamu kutoka huko nje? Lakini naambiwa hapo kuna faida, tutapata hivi, sijui wapiga dili ambao wamekodi watu ndio wanapatia maneno. Nani amekodi? Alafu anazungumza masuala ya dini. Huyo Nazir Karamagi si Muislamu, ameendesha miaka yote. Kuna mtu amezungumzia swala la dini yake? Huyo mtu alikuwa na TICTS, kampuni ya TICTS ilikuwa chini ya Nazir Karamagi. Karamagi sio Muislamu. Mtu anatoka huko anazungumzia kwamba watu wanachukia hao Waarabu kwamba kwa sababu ya masuala ya udini. Nazir Karamagi ni nani? Sio Muislamu. Kuna mtu alizungumzia swala la dini yake au kabila lake? Leo hii mtu bila kukosa hoja anataka kupandikiza na kuleta udini katika nchi yetu. Wanafanya makosa ya kiuchochezi na kutaka kuleta kuvuruga amani ya nchi yetu kwa kupandikiza taswira mambo ya kidini. Wao wamevuruga katiba, wamekiuka katiba, wameenyea katiba, wanatakiwa wawajibike wote. Asante.